Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kukubali BBT ziweze kufanyika kwenye sekta hata ya mifugo na uvuvi, lakini vile vile kwa kutupa fursa hapa Karagwe tuweze kuwa na BBT program. Na kwa niaba ya vijana wa BBT naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa ruzuku au msaada ambao ameutoa kupitia wizara yako ya vijana hawa kuweza kufanya ufugaji kwa miaka 5 bila kulipa pango la NARCO. Hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile kwa mkopo kupitia TADB wa bilioni 1.1 na change, mkopo bila riba, hilo ni jambo la kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuwawezesha vijana wetu. Mheshimiwa Waziri, BBT kama vijana ambavyo wamesema kwenye risala, mimi niwape moyo. Ndo kwanza baada ya mafunzo wa mwaka mmoja na nusu, ndo kwanza wana mwaka mmoja katika utendaji. Kwa hiyo changamoto zilizopo, na kwa vile serikali imejipanga kuhakikisha mradi huu unafanikiwa, mimi vijana niwape moyo kwamba changamoto ambazo wamezitaja, kwanza Mheshimiwa Waziri amefika na changamoto zenu amezisikia, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, kabla hujafika nilikuwa naongea na vijana kwamba kazi hizi za sekta ya mifugo na uvuvi sio kazi za kusema utapiga shushaini asubuhi kiatu king'ae, inabidi buti zichafuke na uingie na uwe field. Mimi Mheshimiwa Waziri, nimetoka huko polini kwenye ng'ombe, nimelala huko kule Mwisa ili asubuhi niweze kuwahi kuja kupokea. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia vijana kazi nzuri ambayo serikali imeifanya na chini ya usimamizi wako, mimi mwenyewe kama mbunge wao nitakuwa napita mara kwa mara kuona haya ambayo wameyasema, yale ambayo yako upande wao kama watakuwa wanayatimiza, lakini vile vile yale ambayo serikali mtaahidi kutusaidia ili kuweza kutatua changamoto zao. Mimi kama kiungo kati ya wananchi na serikali naomba nikuahidi sitasubiri ziara yako ya kuja hapa ndipo nije kuwatembelea. Nitapita na kuhakikisha ninawapa ushirikiano katika kufuatilia changamoto zile ambazo zinahitaji kutatuliwa na serikali. Lakini vile vile baada ya kusikia changamoto za kimasoko, nilikuwa na discuss nao kwamba kwingine mbona ukitangaza siku wiki moja ng'ombe wameshachukuliwa. Mheshimiwa Waziri, tukuombe, naona kuna elimu zaidi inahitajika kwenye field. Kwanza bei wanayonunulia na aina ya ng'ombe wanayonunua, je, inastahili hiyo hela? Kwa sababu ng'ombe ukimnunua kwa bei ya juu ukamleta na matarajio yao ni miezi 3 ng'ombe hao wameshanenepa. Kama umemnunua bei ya juu na ng'ombe alikuwa na technical errors, unaweza ukakuta usipate ile bei ambayo unatarajia. Kwa hiyo bei wanayonunulia, kwa vile nako ni wataalam, ni technical, tunaomba wawasaidie waweze kuwa na elimu ya kujua ni aina gani ya ng'ombe akamnunue kwenye mnada na kwa bei gani na ataiuzaje. Kwa hiyo buying price na selling price, na hapo katikati gharama zile za uendeshaji, je, ziko juu sana kiasi kwamba ukichanganya bei uliyonunulia na gharama za juu usipate faida? Haya yote nadhani ni masuala ya elimu, lakini naamini kwa sababu wako chini ya incubator ya NARCO, haya yote NARCO wanaweza wakawasaidia. Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo yako. Mheshimiwa Waziri, kwa vile nimepata fursa sasa hivi hakuna mfugo ambao sio mali, hakuna mfugo ambao sio fursa ya kiuchumi. Nimetoka polini kule Mwisa, kuku akiwa polini hajaenda hata kwenye senta 20,000, akienda kwenye senta 30,000, mbuzi, kondoo wote ni 150,000, 200,000 au zaidi. Kwenye ng'ombe usiseme. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tukuahidi tutakupa ushirikiano wa kila aina, kwa sababu tunatambua mfugo wa aina yoyote sasa hivi ni fursa kwa wananchi wetu. Kwa yale ambayo tutahitaji kufanya, Mheshimiwa Waziri, tuko tayari kupokea maelekezo yako, lakini tunayo imani kubwa chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe ukiwa msaidizi wake kwenye hizi sekta mbili za mifugo na uvuvi, Watanzania watarajie matokeo makubwa ya kuweza kuleta mageuzi katika sekta ya mifugo na uvuvi.
Huu mradi wa vijana katika kilimo, mifugo na uvuvi ni mawazo na maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunalazimika kusema ukweli kuwa karibu na utekelezaji wake ili iwe sehemu pia ya alama zake atakazoziacha baada ya kumaliza uongozi wake. Kwa hiyo siko tayari kukuta jambo jema kama hili limeanzishwa halafu nisiweke nguvu na kulisukuma ili liwe na mafanikio. Na lazimika kufanya hivyo, na hasa mipango ambayo imetoka moja kwa moja katika fikra na mitazamo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amejipanga kutatua changamoto nyingi zinazowakabili vijana, na ndiyo maana tangu tumepata uhuru kwa mara ya kwanza inaundwa au imeundwa Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Tena wizara hiyo ameiweka chini ya ofisi yake. Hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo la kihistoria, ni jambo linaloashiria utashi wa kisiasa wa kiongozi wetu, na nimefurahi kwamba utakuwa unapita hapa. Huyu pia kitaaluma ni mchumi, anaweza akawapa mawazo ya uchambuzi wa namna ya kuendesha mradi wenu huu kwa tija zaidi, kibiashara zaidi na kisasa zaidi. Maana sasa haiwezekani serikali ilete mambo yote hayo niliyasema, halafu mkaanza kufuga kienyeji tena, halafu mkaanza kulalamikia masoko tena, halafu eneo lenyewe mkalitumia chini ya viwango, kwa sababu sera inasema inayoongoza sekta hizi mbili, mifugo na uvuvi, shughuli zote kwenye sekta hizi mbili zifanyike kisasa, kibiashara na kwa tija. Nafurahi sana kuwepo kwako Mheshimiwa Mbunge na kufahamu vizuri ukaribu wako, uungwana wako, lakini na uwezo wako pia wa kufuatilia mambo yanayohusu wananchi, hasa wananchi wale ambao wana uwezo wa chini kiuchumi. Hili kundi kuwa nao karibu, na mimi nitakuwa na kupitia kwako